Ibana, huyu wanamuita Rama ni kijana kutoka katika nchi ya India. Basi kama unavyojua watu wanaotoka katika familia ambazo ni za kimaskini, basi huwa wanatumia nguvu kubwa sana na akili ya kutisha ili kuweza basi kujimudu katika maisha yao ya kila siku. Sasa kama unavyoona hii hapo ni baskeli ambayo imetengenezwa na chainsaw. Yaani chainsaw ile mashine yake imechukuliwa, baskeli ikaja ikaunganishwa, mwisho wa siku ikatengeneza electrical bike. Yaani baskeli inakuwa na mfumo kama wa pikipiki ila tu inakuwa na vile vitendea kazi kama vya baskeli. Nimejaribu kumfuatilia kijana huyu nikaja kugundua kwamba sio baskeli moja aliyoibadilisha, amebadilisha zaidi ya baskeli 10 na zote anapozibadilisha basi anaziuza. Ukimcheki ni kijana mdogo, umri wake ni almost miaka 17 mpaka kwa hivi sasa. Huko India anajizolea umaarufu kulingana na kazi ambayo anaifanya. Hichi ni kimoja kati ya kitu ambacho watu wengi wanaweza wakakifanya hata hapa Bongo, lakini tu ni swala la mtu tu kujiamini na kuwekeza muda wake mwingi kuweza basi kutimiza malengo yake. Ukijaribu kuangalia hiyo baskeli inavyotoa spidi, na ina spidi kali sana kwa kusema kweli, ni baskeli ambayo ina spidi kali, the way unavyovuta mafuta na yenyewe ndio inakimbia. Haina sehemu ya kubadilisha gia, ndio tofauti wake mkubwa tu, tofauti na pikipiki. Lakini ukiangalia spidi inayofunguka basi utapata majibu chanya kwamba angalia hata vumbi linalotengenezwa, majibu chanya kwamba hii baskeli basi ina uwezo mkubwa kiasi cha kwamba ukiitumia katika mambo yako binafsi, aidha kusafiri kuelekea sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, especially katika sehemu zile ambazo zina milima mikali, basi katika sehemu zenye milima mikali basi unakuwa unabadilisha tu, una switch kutoka kwenye mfumo mmoja kuelekea mfumo mwingine, na huu ni moja kati ya msaada mkubwa sana katika swala zima basi la vitendea kazi. Vijana kama hawa ni wale vijana ambao basi wanachukuliwaga basi na Elon Musk. Elon Musk ni mmoja kati ya mtu ambaye yeye ni mwenye fedha, yeye anawachukua vijana ambao wana uwezo na mwisho wa siku basi anavitangaza vile vitu kwamba ni vya kwake. Kumbe aliwachukua vijana kama hao wenye idea tofauti tofauti kama hizi, na mwisho wa siku yeye anakuja tu kumoderate, akuja tu kuvipa promo, na mwisho wa siku unajua kushtuka kwamba Elon Musk katengeneza kitu fulani, kumbe walianzisha ni watu kama hawa. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, nitakusogezea ujuzi mwingine ambao umefanyika katika jamii. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.